Mwinjilisti, mpendwa msikilizaji, tutamwacha achaje hivi bila maombi?
Naam. Hatuwezi kuondoka bila kuomba.
Eti Amen.
Lazima tuombe.
Tumwachie dozi kidogo.
Na kitabu kile cha Isaya ile sura ya 43 Biblia inasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha, uendapo katika moto hautakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen. Amen. Hautakuunguza.
Ndugu mpendwa msikilizaji, nipende kuzungumza na wewe ya kwamba mahali ulipo na mahali unapopita, Mungu yupo pamoja na wewe.
Amen.
Mambo ya kuzingatia: inua imani yako kwa Bwana. Na jambo la pili ni kusimama na ahadi za Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Na jambo la tatu, usitende dhambi.
Ndiyo. Amen.
Usitende dhambi. Hayo mambo matatu mahali popote unapopita yatakusaidia na yatakutoa eneo moja na kwenda eneo jingine. Wakati tunakwenda kuomba na wewe, yawezekana unatamani tungeweza kuongea kwa upana mkubwa sana, lakini muda wetu haututoshi. Tunakukaribisha kwenye ghala la chakula ili tuweze kujifunza mengi, tuzungumze mengi, tuongee mengi na tuweze kukuhudumia kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Watu wengi wamefunguliwa, wameguswa na mkono wa Bwana na hata sasa wako huru. Hata wewe jioni ya leo tunakwenda kuliagiza neno la Bwana ili aweze kuyagusa maisha yako na kukufungua kutoka mahali ulipo. Hebu weka mkono wako kifuani sasa, twende tuombe na wewe, na utanifuatisha maneno haya, hatimaye tutaomba na wewe. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ee Yesu, naomba unisamehe, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ukiwa umeweka mkono wako kifuani sasa, tunakwenda kuomba pamoja na mtumishi wa Mungu kwa dakika chache tulizobaki nazo. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaagiza uweza, nguvu na mamlaka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, maana ulisema hakuna jina jingine tulilopewa isipoliwezalo tuwezalo kuokolewa katika hilo ni jina la Yesu tu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunamleta mpendwa msikilizaji Mungu. Ni sana wakati huu ambaye yuko amefungulia 98.1 Mungu kusikiliza neno lako, kile ambacho tulichokileta ndani ya mawimbi haya. Mungu kaonekane pamoja naye, kutana na changamoto.
Kwa jina la Yesu magonjwa yanapona, kwa jina la Yesu majaribu yanaondoka, kwa jina la Yesu nguvu za giza zinaachia, katika jina la Yesu utengwe mbali na magonjwa, utengwe mbali na kuonewa, utengwe mbali na mizimu, utengwe mbali na laana na mizimu, roho za kukataliwa, majini, mapepo, ndoto chafu hazina mamlaka juu yako, hazina nafasi juu yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu tazama mpendwa msikilizaji, huenda ni magonjwa amekatisha tamaa, huenda ni biashara au kazi. Mungu kamtie nguvu, ukamlinde na kumpigania kwa damu ya mwanakondoo aliye hai. Tunavunja na kuharibu kila laana, kila mikosi, tunakataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamweka huru kwa damu ya mwanakondoo aliye hai. E Mungu, kaonekane juu ya mpendwa msikilizaji, ukanene mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea uzima, pokea afya njema kwa utukufu wa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
E Mungu, aliyepoteza tumaini akapate tena matumaini katika jina lako Yesu, tukimweka katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunakuacha mikononi mwako sasa Baba, walinde na kuwatetea na kuwapigania kwa utukufu wa jina lako Baba, tunaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Basi kwa wewe ambaye Mungu amekugusa, tumekuwa tukipokea shuhuda nyingi sana. Tunaomba ututumie ushuhuda wako au tupigie kupitia namba yetu ya studio hii ambayo tumekutajia awali. Tutumie shuhuda, tutumie na jinsi Mungu amekugusa kwa ajili ya utukufu wa jina lake.